Nyamaza, funga mdomo wako. Fatiza neno la Mungu. Haleluya. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe, upo mahali sahihi kabisa. Usisahau kusubscribe. Yes. Kuna video nyingi ambazo nimesha upload. Kwa hiyo Mungu akikupa kibali, akikupa neema, basi usisahau kupitia, kuna mengi mengi utajifunza. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumkaribishe basi Roho Mtakatifu akapate kutufundisha somo hili la leo, somo zuri sana. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina na damu ya Yesu, tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika ufalme wako mahali hapa Bwana. Tazama Baba, watoto wako tumekusanyika, tunahitaji chakula chako utulishe, tushibe na tutoke Bwana tumejawa maarifa na hekima, na tuweze kuvitumia katika safari hii yetu ya wokovu. Bwana Mwokozi Yesu Kristo, tutie nguvu. Roho wako Mtakatifu akashike akili zetu, fahamu zetu, tukapate kuelewa kwa urahisi, na kila kazi za ibilisi, roho za upingamizi, roho za ugumu wa moyo tunazivunja, tunazing'oa na kuziteketeza kwa moto wa Yesu. Baba, tunajifunika kwa damu yako takatifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Tusaidie, tufundishe, tujaze maarifa sawa sawa na mapenzi yako, na mwisho wa siku ukajitwalie utukufu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Karibu tena. Yes, kichwa cha somo cha leo ni misingi ya kwenda mlimani. Yes, misingi, yani tumesikia au ushai kusikia au wewe mwenyewe ulikuwa na shauku ya kwenda kilimani, kwa sababu kilimani, mlimani, yes. Tutumie neno mlimani kwa sababu hilo hata Biblia imetaja. Yes. Unaweza kuwa umesikia kwamba mtu fulani anataka kwenda mlimani, yes, lakini bila kujua kwamba huko mlimani kuna vigezo, kuna masharti ya kwenda huko, kuna sifa za kuingia huko mlimani, kupanda huo mlima, kwa sababu tunajua mtu anaweza akajiuliza kwa nini mlimani? Yaani kwa nini watu wawe na shauku ya kupanda mlimani? Kwa nini kwenye Biblia inagusia kwamba kuna baadhi ya watumishi au Mungu anapotaka kusema na watumishi wake ambao yeye amewachagua, mara nyingi anawaita kule mlimani. Kwa nini isingekuwa bondeni na iwe mlimani? Jibu ni kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na yeye yupo juu, amekaa juu. Kwa hiyo tunajua hata unapotaka kupanda mlima si kazi rahisi, Yaani inahitaji uwe una afya nzuri kwanza, unahitaji uwe na nguvu za kukwea ule mlima, kwa sababu kama una matatizo ya pumzi, yani una shida shida, hutaweza kufika kule kileleni. Kwa sababu kwenye milima napo kuna aina mbalimbali za milima. Kuna milima mirefu, kuna milima mifupi. Katika somo la leo tutajifunza mambo kadha wa kadha. Huku mlimani ni nani anatakiwa aende? Vigezo gani? Unapoenda huku kuna kitu gani unaenda kufanya, na unaporudi kuna kitu gani unapata? Na kuna vitu gani vya kuzingatia kabla ya kwenda huko mlimani? Kwa sababu watu tumekuwa tu, mtu anaamka amemsikia mtumishi fulani ameenda mlimani naye anataka kwenda. Anafikiri kwamba huko ni sehemu tu kama unavyoingia chooni, kama unavyoenda sokoni, kwamba najisikia kwenda kununua nyanya na mimi nafungasha vilago mifuko yangu na fedha naenda kununua. Huko sio sokoni, watu wa Mungu. Mlimani sio sokoni. Haleluya, mtu wa Mungu. Mlimani hatuingii kama tunavyoingia chooni, kwamba unaingia tu unatoka, yani unavyopenda wewe. No way. Lazima uwe na uzingatie vigezo maalum, uzingatie masharti, uzingatie yale mambo ambayo Biblia imegusia. Mungu mwenyewe ameweka misingi ambayo Mungu ameweka kwamba nani aende kilimani na huyo mtu anaenda kilimani awe amekizi vigezo gani. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Sasa ndio lengo na dhumuni la somo hili. Yesu Kristo ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu, ametuletea hili somo. Nilikuwa katika kusoma neno nikakutana na haya mambo ya nikaanza kutafakari. Sasa kwenye kutafakari nikamwambia Mungu, hebu nifichulie maarifa. Ndipo nikaja nikapata hili somo. Yaani kadri ya Mungu anavyonifichua kuna vitu nagundua, nasema kumbe watu wanaotoka tu wanasema nina mlima, kuna vitu vingi hawajui. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Wakolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu katika hekima zote. Ndugu yangu, maarifa, tunaangamizwa kukosa maarifa. Yaani wengi wameenda kupata matatizo baada ya kutoka huko mlimani, badala ya kujengeka wanabomoka. Kwa sababu gani? Hawakuwa na maarifa kwamba ninapotaka kwenda kilimani ni vitu gani, ninapotaka kwenda mlimani ni vitu gani inabidi nizingatie, nifuatize. Haleluya, mtu wa Mungu. Wengi wameenda kwa mazoea tu. Yaani wamesikia kwamba unapotoka mlimani kuna nguvu unakuwa umeongezeka. Na yeye akasema basi na mimi ngoja niende. Yaani bila kufuata utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Sio Mungu tu unakaa unazuka, umeamka leo unataka nini nijisikie kwenda huu mwezi unakuja nijisikie kwenda kilimani. No.
Unapokuwa umeokoka, umezaliwa mara ya pili, kwa kumaanisha wewe unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kujuza kwamba this time ni muda sasa, ni wakati wako kweli, njoo huku niongee na wewe. Kwa sababu ni watu maalum ambao wanatakiwa kwenda huko. Si kila mtu anatakiwa kwenda huko, hata Biblia inatushuhudia. Haleluya. Sasa tutaanza na kipengele cha kwanza kwamba ni nani, nani apandaye mlimani? Nani anayetakiwa kupanda mlimani? Haleluya. Tunaona katika Zaburi, Ukisoma katika Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 6 inatuambia, tusome. Neno la Mungu linasema katika Zaburi, ukiangalia pale 24 mstari wa 3 mpaka wa 6 inasema, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Swali hilo. Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Kumbe mlima wa Bwana ni sehemu patakatifu. Yaani kwanza you have to know that kwamba it is a holy place. Na ndio maana si kila mtu anatakiwa. Yaani unatoka na vimanywele vyako, unatoka na mawigi yako, mameshi yako eti ninaenda mlimani. Ndugu yangu, utaenda kufa huko. Utaenda kufa. Kuna watu wameenda mlimani hawajarudi hadi leo hii. Wameenda wazima, wamerudi maiti. Kwa hiyo ni sehemu patakatifu. Kitu kichafu hakikanyagi sehemu ile. Ukienda na kichwa chako kwanza hujapelekwa, vile vile unaenda na mchafu mchafu, unaenda na milegezo yako eti ninaenda mlimani kisa umesikia tu mtumishi fulani na mimi ninaenda. Ndugu yangu, yani popote alipo Mungu, shetani yuko pembeni. Sasa angalia sana, kwa sababu hata kwenye kusikia sauti Mungu anaweza akasema naye kwamba you have to go mlimani kwenye holy place. Unatakiwa uende kule ili ukakutane na mimi. Sasa katika kuongea shetani ana sauti zake. Anaweza akakwambia shetani nenda mlimani. Kwa sababu kila lililoandikwa shetani analifuata, analijua vizuri, anaenda tu analipindua kwamba ha, ngoja nikacheze na akili ya mtumishi fulani. Anakuja na kunongoneza, twende mlimani ndugu yangu. Unaenda huko, kitakachokupata, yani huko kama tunavyojua shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu, kuchinja. Sasa ukienda huko kuna kitu utaibiwa. Kuna watu wameenda mlimani, wakawa na karama zao, walivyorudi jicho lile limezima. Yaani hamna ndoto, hamna maono, hakuna sauti wala nini. Yaani upo mkavu ke. Kisa nini? Kuna sauti shetani alikunongoneza, ukahisi kwamba ni Mungu. Na ndio maana you have to be careful, very careful na sauti tunazosikia. Zipo sauti nyingi sana. Sasa kama haujapewa kipawa, hujamuomba Mungu roho ya upambanuzi kwamba hii ni sauti yako au ni sauti ya Mungu, sio watu wa kuuliza uliza kwamba Bwana ni wewe uliosema, jidhihirishe, kwamba watu ukisikia tu na wewe unaenda unatekeleza bila kujua kwamba I have to ask God kwamba hii ni sauti yako Mungu, nihakikishie. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna watu mmeenda huko, mmerudi, maombi yamekatika. Yaani kiu ya kuomba, ile kiu ya kutaka hofu ya Mungu imekatika kabisa. Yaani hata ukitenda dhambi you feel normal. Kwa sababu gani? Hukufuata utaratibu. Kuna sauti ilisikia, kwa sababu mpaka uende tumeona lazima upelekwe huko. Bwana akuite ili uonge naye, ukutane naye. Kwa sababu kama Bwana hajakuita utakutana na kitu kingine. Haleluya. Anasema mstari wa 3, ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mlima ni mlimani, unaposema naenda mlimani, huko ni sehemu patakatifu. Kwa hiyo wewe kabla ya kwenda kunatakiwa uwe mtakatifu, ujitakase. Sio unaenda huko una vinyongo, umekwazana na mume wako, umekwazana na hujasuluhisha, umekwazana na jirani yako, umegombana na muumini mwenzako, umegombana, umenuniana na mchungaji, sijui na nani. Yaani upo katika hali ya magomvi magomvi, moyo wako huna amani, moyo wako ni mchafu, umetoka kusengenya sengenya, hujatubia, unaenda mlimani. Ndugu yangu, huko unaenda kufuata kaburi. Haleluya. Unaenda kutoka huko maiti. Haya sio maneno yangu, ninaongea hapa, Biblia inasema ni mahali patakatifu. Sasa ukitaka kusogea mahali patakatifu, tunaona hata Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako mahali, maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Yaani sehemu patakatifu sio sehemu vya kuendaenda tu na makando kando yako na mazambi zambi yako umebeba nayo, hujatubia, hujaungama, hujajisafisha, unaenda. Ndugu yangu, yani utateketea. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni, kwa sababu kama Mungu yuko pale tunajua Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye dhambi, moto utakuteketeza. Sasa usipojua haya maarifa utajifanya wewe unaenda na mawigi yako, uko una maeleni yako, uko na milegezo yako, uko sijui umefanyaje, Unaenda na vizambi zako, hujatubia, hujaungama, hauko katika hali ya usafi, Haujui hata ni vitu gani vinatakiwa kufuata, unaenda chini, unaenda mlimani. Ndugu yangu, we have to be very careful. Huna hata kibali cha kuingia huko patakatifu. Twende. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Ndugu yangu, moyo wako umebeba nini?
Mioyo yetu wanadamu, kikawaida binadamu ni mtu, yani unakuta sisi ni watu wa masengenyo, Ni watu wa visasi. Tumebeba ghadhabu huku moyoni. Tukimwona mtu tunamchukia, mtu akifanikiwa, sijui Bwana amemuinua mtu fulani, maybe alikuwa ni mchanga, amekuja kwako, umemlea, sasa amekuwa mkubwa, ameanza kumbariki, unaanza kuona wivu. Anaanza kufanya maombi anakupita wewe, unaanza kumuonea wivu. Baadaye ya kuanza kusema asante Mungu atatanishika na mikono, kwa sababu kwa mfano nisemee kwa wazazi, umemlea mtoto, matumaini yake baadaye aje naye akusupport unapokuwa umechoka. Sasa tunapoona watoto wanainuliwa, kwamba tulikuwa tunawalea sisi, sasa hivi wameanza kuvuka viwango vya juu, wanatupita hata sisi wazazi. Tunaanza yani ni kama mzazi amuonee wivu au amkasirikie au amchukie mwanae kwa kupata mali, huenda mzazi akujenga, sasa unamwona mwanako ameshughulika, amepigika mpaka anajenga nyumba, unaanza kumchukia. Kwa kweli wewe mzazi utakuwa na matatizo, kuna shida. Roho ifanyayo kazi ndani yako ni roho, si roho itokayo kwa Mungu, Ni roho chafu ya yule ibilisi. Kwa nini uchukie badala ya kufurahia kwamba na mimi nitapata sehemu ya kuhifadhiwa, kwamba mwanao sasa ni mwana maombi amekupita wewe, na mimi ataniinua katika maombi pale ninapochoka, kwa sababu katika safari ya wokovu ni safari ya kuinuana. Amemuinua mtoto wako kiuchumi, unatakiwa ufurahie kwamba nikiwa na shida atanisapoti. Mikono safi, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala hakuapa kwa hila, Atapokea baraka kwa Bwana. Na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, Mungu wa Yakobo. Inaishia hapo namba 6. Sasa ndugu yangu, moyo wako ni mweusi, Ni mtu ambaye usipenda mafanikio ya wenzako, Ni mtu mwenye visasi. Mtu akidondoka wewe unashangilia. Mtu anakupigia simu, oh, mimi sijasali leo, nimebanwa kweli, mashambulizi makali, unasema sawa sawa, yampate vizuri. Yaani baada ya kusema kuugua kwamba mwenzako anashambuliwa, mpo wote vitani, kwa sababu tuko wote vitani. Unamwona mwenzako amedondoka chini, baada ya kumshika, kumnyanyua, kuanza kumwombea, wewe unasema sasa na wakumalizia hapo hapo. Yaani unahisi kwamba safari ya mbinguni utaingia hivi mwenyewe mwenyewe. Ndugu yangu, kama mwenzako amesha nani, unaambia ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Mwenzako kadondoka chini, wewe zako wewe sasa ndio inabidi ukazane, umuombee huyo, na wewe mwenyewe sasa usimame imara. Kilichomwangusha ujifunze ili kisikudondoshe na wewe uweze kufanya juhudi ili uweze kusonga mbele. Lakini tofauti na walokole sasa hivi, mioyo ni meusi, watu wa chuki, watu wa visasi, watu wanafiki. Watu wanafiki. Sasa Biblia inatuambia ni nani, Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hiyo kichafu, kinyonge, kitu kisengenyaji sengenyaji kimekaa muda wote kusengenya mchungaji, kusengenya mwenzake, kusengenya jirani yake, yani wewe sahau. Alafu unatubu hapo hapo. Yani baada ya kukaa kwanza kabla kwenda mlimani kusema Mungu, kuna huyu mbweha huyu wa usengenyaji nataka nimuondoe, Kuna hii dhambi ya usengenyaji inanizungukia zungukia hapa malangoni kila saa, nikitoka kuomba inakuja inapenya. Nisaidie, ni namna gani ambayo ninaweza nikaizima? Ninakataa masengenyo. Lakini wewe hujarekebisha, unaenda mlimani. Ndugu yangu, kaa chini kwanza. Kaa chini upate maarifa, ndipo uanze kufanya hatua. Uongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inatuambia wale wote waongozwao na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu. Sasa wewe uongozwe na Roho Mtakatifu, ukiambiwa habari za Roho Mtakatifu uzifahamu. Yaani unahisi kwamba ukishaokoka kwamba una Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, kama ulikuwa na hiyo notion, if you have that, ulikuwa na huo mtizamo, ufute. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya, mtu wa Mungu. Hiyo tumeona namba 1 kwamba atakaye kanyaga patakatifu. Namba 2, kibali. Unapotaka kwenda mlimani lazima uwe na kibali, kwa sababu Biblia imeshatuambia katika Zaburi kwamba mlimani ni mahali patakatifu. Ili uweze kuingia patakatifu lazima upate kibali machoni mwa Bwana. Haleluya. Inamaanisha unapopewa kibali, kwa sababu unapoenda mlimani unaenda kukutana na Mungu kupata vitu fulani, kujifunza, kuongezea maarifa, kujaribiwa. Inategemea huko mlimani unaenda Mungu amekuita kufanya nini. Kuna sababu mbalimbali. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna sababu mbalimbali. Mungu anaweza akakuita kukujaribu kama Ibrahim. Ibrahim alipelekwa kule kujaribiwa, na mtoto wake wa pekee. Mungu amjaribu kwamba anampenda Mungu kiasi gani, kwamba anampenda Mungu mpaka aweze akamtoa mtoto wake, au ndo atasema huyu ni wa kwangu tu. Na ndio maana akashinda ile jaribu akaitwa baba wa imani. Tunaona Nabii Elia alienda mlimani lakini kwa lengo lile la kujaribu, Alisema njoni tujaribu.
Walikuwa wanajaribu kwamba ni Mungu gani wa kweli, ili wana wa Israeli waweze kushuhudia kwamba ni Mungu gani, kwa maana walikuwa na mashaka kwamba huyu ni Mungu Baali ndio Mungu wa kweli au Mungu wa huyu wa Elia ndio Mungu wa kweli. Kwa hiyo sasa ili kutoa huo utata iliwapasa kuleta jaribu huko mlimani. Ni jaribu lakini kwenye scenario tofauti, ili Mungu ajidhihirishe, ajitwalie utukufu na Mungu akaonekana. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaona pia hata naniliu Yesu alivyoenda mlimani, kuna kitu kilitoka baada ya pale. Kuna alichagua wanafunzi. Yaani kuna unapotoka mlimani kuna jambo unafanya, hautabaki vile vile, kuna maagizo unapata. Yesu aliwachagua, yani wale wanafunzi wako wanafunzi 12, lakini waliopata vibali ambao wamechaguliwa walichaguliwa watatu. Tunaona pale kuna Petro, kuna Yohana na Yakobo. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini wachagulie hawa? Tunaona unaweza unajua ni vizuri ili kupata kuelewa zaidi Biblia lazima unajiuliza kwa nini? Yaani kwa nini kati ya wanafunzi 12 wachaguliwe wanafunzi watatu? Kwa nini wasichaguliwe watano? Au kwa nini wachagulie hawa waache wale wengine? Why? Tunaona katika miongoni mwa wanafunzi Petro, Mungu alisema kwamba Yesu alimwambia kwamba katika Petro mwamba atalijenga kanisa. Na walioenda kukutanishwa nao huko, yani Mungu atakuchagua, atakupeleka huko kilimani, utakutanishwa na wengine wenye vibali, wengine waliokutangulia. Mnaweza ukatoka katika kanisa lako ukasema ninaenda kwa kilimani, lakini kwenye safari ukakutana na watu, Mungu akawakutanisha, akakutanisha na watu waliokutangulia kwenye wokovu, wenye nguvu, walioshinda maajabu, waliofanya maajabu. Tunaona hapa Petro huyu ambao kanisa lienda kujengwa, alienda kukutanishwa na Elia ambao naye alishapelekwa kilimani na Mungu, Mungu akajidhihirisha kwa namna ya ajabu sana. Anaenda kukutana na Musa ambaye huyu naye Mungu alimpa kibali, akapelekwa naye mlimani, akajidhihirisha kwa namna ya ajabu sana. Tunaona Musa alienda mlimani, lakini alipotoka huko alirudi na nini? Na zile amri 10, vile vibao. Hakurudi mikono mitupu. Yaani unavyoenda mlimani, tambua Mungu akikupeleka kuna kitu anataka ukutane naye vile vile, kuna kitu ambacho utaongezewa, hutabaki vile vile. Sasa leo hii watu wanasema ninaenda mlimani, unarudi huko vile vile. Ndugu yangu, inabidi ukae chini vizuri ujiulize, hivi nilienda mlimani nilienda kwa akili zangu au nilienda kufanya nini? Kama hujarudi na kitu, kuna kitu umepoteza. Haleluya, mtu wa Mungu. Kama hujarudi na kitu, kuna kitu umepoteza. Kwa sababu kama umeenda Mungu hajakupeleka kule, Mungu naye atakaa kimya. Kuangalie tu, nilikuita huku mlimani au ulitumia akili zako ukasema na mimi nimeona mtumishi fulani, ngoja niende. Hutamuona Mungu. Utajitaabisha, na ndio wengine unakuta wanakufa huko, wengine huko kama wamepelekwa na shetani, maana shetani anaweza akakupeleka kilimani. Anaweza akakupeleka kilimani. Sasa kama amekupeleka shetani, obviously huko utaibiwa, kuna utakachoibiwa, kama ndo kuuliwa utachinjwa huko. Yaani tunasikia tu mtu ameenda kilimani hajarudi tena, maiti tayari, marehemu. Au kuharibiwa. Kuna vitu vitaharibiwa katika mambo yako ya rohoni. Kuna vitu vitaharibiwa. Sasa unarudi unaanza kujichunga, mbona sasa nimepoteza badala ya kuongeza? Ndugu yangu, hukuwa na maarifa, hukujua misingi ya kwenda mlimani. Hukujua kwamba ninapotaka kwenda mlimani ninatakiwa kwanza nipate kibali. Hukuwa na kibali. Yaani kwenye nchi yoyote, kule panaitwa patakatifu, namaanisha kwenye nchi yoyote kabla kuingia lazima uwe na kibali. Uwe na visa, uwe na document fulani ndipo uingie. Pasipo hapo, kama tushindwa kujifunza kwenye Biblia, basi tujifunze kwenye haya maisha ambayo yanatuzunguka. Nataka kusafiri kuingia nchi ya Amerika au sijui wapi, lazima uwe na vibali. Kama una vibali ndugu yangu, yani hata ulie machozi ugaragare useme Yesu ananijua uwaombee, hapana. Lazima ufuate utaratibu. Sasa watu hatufuati utaratibu. Tumemsikia mtumishi fulani kaenda mlimani na sisi tunaenda. Ngoja na mimi niende. Yaani tabia ya kufatafata mkumbo ndio hii ambayo ninasisitizia hapa. Amepelekwa mtumishi fulani, hujui kule yule amepewa kibali, Mungu amemuita nenda kumpa nini. We nawe kwa kufuata mkumbo, baada ya kukaa na Roho Mtakatifu muulize na mimi nifanyeje? Na unasema ngoja na mimi niende. Kaenda mchungaji na wewe ngoja na mimi niende. Umemuuliza Mungu natakiwa uende? Umemuuliza Roho Mtakatifu? Tujiwekee utaratibu wa kuuliza. Utaratibu wa kwenda magotini, pazia limepasuliwa, twende magotini tumuulize. Yesu Kristo anasema ukibisha nami nitakufungulia, niite nami nitaitika. Sasa watu hatutaki kubisha, hatutaki kuita, tumekazana tu kufuata mikumbo. Yaani tunataka mambo marahisi rahisi, na ndio maana kukaikwa kule Mungu akakaa kilimani, akasema atakayeweza kufika ukileleni ni yule ambaye ni shujaa, wenye nguvu ndio atakaoteka ufalme wa mbinguni. Mtu mwenye nguvu ndio atakaweza kupanda kilima. Wewe mtu nyoronyoro, mlima wa kawaida ukienda kufanya tu mazoezi huwezi ukapanda, utaishia kati.
Kuna watakaozimia hapo, kuna watakaopanda tu presha, pumzi imebana. Kuna ambao watakata tamaa, watasema kwa kweli mimi hii safari sio ya ngoja nirudi. Lakini mashujaa, Mungu anaangalia moyoni. Ndio maana yani mpaka Mungu akuite ameshachunguza moyo wako, ameona kwanza huyu yuko tayari, ana imani, ni shujaa, ni mpambanaji, ngoja atakutana na mimi huko, ngoja nimuite. Anajua hata akikuita utaenda, utafika. Sasa Mungu akichunguza moyoni mwako, ni mtu ambaye huna imani, ni mtu wa kukatakata tamaa, ni mtu wa kutaka virahisi, Unataka shortcut tu bondeni. Sasa kama unataka shortcut uteremke kule, kwa sababu kuteremka kila mtu anaweza kuteremka. Sehemu ya kuteremka ni sehemu ya mteremko, sehemu ya bondeni. Kwenye bonde la uvuli wa mauti, huko ndio ukateremke vizuri tu, utakutana na mwenyewe baba wa dunia hii, baba wa uongo, kakaa huko. Na ndio wengi tunataka huko kwenye miteremko. Kwenye miteremko huko ndo kuna bonde la uvuli wa mauti, umekaa huko. Bonde sijui la shimo la kuzimu, umekaa huko bondeni bondeni. Sasa Mungu amekaa juu kileleni kule. Na tumeona kwenye milima inatofautiana. Kuna milima mirefu sana, Mungu atakuita uende mlima mrefu sana, kama tunaona Yesu. Ukisoma pale katika Mathayo 17 utaona hiyo historia vizuri. Utaona hizo habari. Biblia imeweka wazi kabisa kwamba Yesu aliwachagua wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo, wakaenda mlima mrefu. Jamani, Biblia imeweka mlima, imeweka huku kwenye mlima huu, mlima huu, lakini hii imeongezea mrefu, akamaliza na faragani. Mathayo 17:1. Inamaanisha huko kwenye mlima mrefu, huko juu kabisa, ambapo wengi wachache sana ndio wanafika huko. Sasa safari hii Mungu akiangalia katika kizazi hiki, ni nani ambaye nimchague nimpeke katika mlima mrefu? Ni nani ambaye atafikia hivi viwango vya kufika mlima huku mrefu zaidi? Nimwambie, kwa sababu vitu vya faragha ni vitu vya siri. Ni nani nimfichulie siri zangu za ufalme wa mbinguni? Jitolee tu mfano, unapokuwa faragha na mume wako na hivyo faragha, mtaongea mambo ya siri ambayo hutataka mtu yoyote mwingine asikie. Sasa ndio mambo ya siri. Mungu atakupeleka huko juu faragha. Kama Yesu alivyowachagua wakaenda huko juu, wakaenda kuona vitu vya kuona huko, siri za ufalme wa mbinguni. Sasa ni wachache ambao wanafikia huko katika kipindi hiki. Yaani wengi tunapenda miteremko miteremko. Umeokoka, hujaanza kusoma neno, hujaanza kumtafuta Mungu, hujui hata kuomba, unataka yeye Mungu jidhihirishe kwangu, Roho Mtakatifu jidhihirishe. Ndugu yangu, kazana maombi, kazana kusoma neno la Mungu, mtafute humo kwanza. Vifungo, hujawahi hata kufunga. Yesu jidhihirishe kwangu, ajidhihirishe. Mungu ni mtakatifu. Yaani kwenye kufunga kuna vifungo vingine vinakatika katika. Kuna mafamba mengine yanatoka toka. Sasa wewe bado na kamba kamba zako na unataka Yesu ajidhihirishe, utaweza kustahimili? Au ndio utakuwa kama wana Israeli? Na sisi tunataka tumshuhudie huyo Mungu ambao Musa kila siku anaongea naye. Mungu akajidhihirisha. Ndugu yangu akasema, Musa, sisi tutabaki hapa kufuata maelekezo, wewe nenda kwa Mungu kaongee naye. Waliona hiyo shida. Kwa hiyo Mungu atataka kukuandaa mpaka siku atakuita unakuwa kidogo umesimama vizuri. Yuko na wewe. Sasa kwenye uchanga wako unataka yeye Mungu hivyo, utaweza kustahimili wewe? Sauti ya Mungu utaweza kuistahimili ikianza kusikika hapo, utaweza kustahimili? Hey, Yesu jidhihirishe. Ajidhihirishe wewe, utaweza kustahimili? Mungu anataka kwanza ule neno ukomae, Msingi wako uimarike vizuri, uwe strong. Hata akija hapo kweli usikie sauti yako useme sawa sawa, unabaki umesimama. Sio ndo akitokea hapo basi habari imekwisha, umechanganyikiwa. Kuna watu yani unaweza ukachanganyikiwa. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hii point ya pili ni kibali. Unatakiwa uwe kibali. Wote ambao walienda mlimani waliitwa na Mungu, walikuwa na kibali. Sasa kama huna kibali huwezi kuingia. Inamaanisha ukiingia kwa kufosi, au tuseme tujitolee tu mfano kwenye nchi hizi ambazo ina kibali, useme uingie kwa magendo magendo, ndugu yangu, huko utatafutwa na mapolisi, Walinzi watakutafuta na ukikamatwa utashughulikiwa sawa sawa, hata gerezani utakaa huko. Sasa tusitafute kushughulikiwa na hawa wakuu wa giza kwamba umeingia nchi ambayo umeingia patakatifu. Ndugu yangu umeingia sawa, ngoja Mungu awe pamoja, yani hawi upande wako, watakushughulikia kwa sababu penye Mungu kuna shetani. Sasa Mungu hawi upande wako, shetani atakumiliki vizuri, na ndipo huko kuna kupigwa, kuna kuibiwa, kuna kufanya vitu vya ajabu ajabu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo pointi ya pili, msingi wa pili kuna lazima uwe na kibali ili uingie upande mlimani. Pasipo kibali hakuna kuingia. Usifate mkumbo. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Pointi ya tatu. Tuseme msingi wa tatu wa kwenda mlimani, unatakiwa ni vizuri uwe katika mfungo.
Ikiambatana na maombi, yani hayo maombi ambayo utafanya kwa kukesha huko, kama ni usiku mzima, kama ni mchana na usiku, vile Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaona katika Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 9 pale inaelezea Musa alifunga alipokuwa huko mlimani siku 40. Vile vile katika Luka sura ya 6 mstari wa 12 Yesu Kristo alifunga, akaenda kukesha, kusali, kuomba. Yaani unajua unapoenda mlimani sio kwamba kama nilivyosema, si kama sehemu za kawaida. Kwanza ni patakatifu, kwa hiyo unabidi utoe mwili wako kuwa dhabihu kwa Mungu. Unamfanyia ibada kupitia mwilini, na unaenda kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo na ndio maana Mungu atakuita, atakuona kabisa huyu mtu yuko tayari, yuko tayari kufunga kwa ajili yangu, kutoa mwili wake kwa ajili yangu. Mungu anaangalia moyoni, ili akuite ataangalia moyoni. Una utayari kiasi gani? Kwa unakuta mtu anachukuliwa, anaitwa, anaambia Bwana ameniita niende nikafanye ibada mlimani, niende nikakutane naye mlimani. Huyo mtu mwenyewe atachukua uamuzi, Roho Mtakatifu atamtia nguvu, atataka mwenyewe, nataka nifunge, Mungu atamtia nguvu. Sasa wewe kufunga hujawahi kufunga na utaki, unataka kukimbilia mlimani. Ukifika kule wewe unadhani unaenda huko utaenda kusoma neno afu unalala. Ndugu yangu, huko ni kukesha na kupambana na kuomba. Kuna vita inaendelea, tunaona pale na niliu mapambano yaliendelea katika wale manabii wa Baali na nabii Elia. Yale yalikuwa ni mapambano. Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha. Waliita ita ita, yani ni maneno lakini ni mapambano. Walikuwa na kwamba ni mashindano, nani atoke mshindi, na Mungu wa kweli, Mungu wetu Yesu Kristo akajidhihirisha akashinda. Kwa hiyo sasa huko sio sehemu ya kwenda kukaa tu, eti ninakaa, ikifika hiyo nimesema ninakaa huko siku tatu, ikifika ninarudi. Ndugu yangu, hapo utakuwa umeenda kucheza. Na ndio maana ni watu mashujaa, watu wenye nguvu ndio wanaweza kufika kileleni na kufanya haya mambo. Mtu huo umefunga, Ukifika kule hakuna kulala, ni kukesha na kuomba, maombi, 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 Kuomba, kumtafuta Mungu kweli mpaka Mungu aongee, Kuita Mungu mpaka ashushe moto hivyo. Haleluya. Sasa unaenda hujui kama kuna mambo ya kufunga, wewe unasema unaenda tu kwenye milima. Hujui kwamba huko kuna kupambana, kuna kukesha, hujui. Kwa sababu anaweza kukesha ni watu wenye nguvu. Sio kila mtu anaweza kukesha. Tunaona kwenye mikesha tu ya kuomba ya maombi ya kawaida, kuna wengine wanakaa chini, wengine wanasinzia. Mtu atakwambia amepiga magoti hapo hapo mpaka maombi yanaisha ndo anashtuka anazinduka. Nguvu hamna, nguvu za rohoni, nguvu za Mungu zimempungukia. Anaomba amechoka, anaomba yani ananung'una, hata unaona tu mdomo unatikisika, lakini hujui kinacho. Na wakati unatakiwa upaze sauti uombe. Sauti Mungu aisikie. Mungu jidhihirishe, shusha moto ili moto ushuke. Sasa wenye nguvu ndo watakaweza kuita na moto utashuka. Ambao ni wachache sana. Sasa wewe hujui haya mambo kwamba kuna kufanyaje? Kuna kufunga, hujui. Unapofunga roho inakuwa ina nguvu zaidi. Na ndipo hapo sasa nguvu za Mungu zitaweza kufanya kazi ndani yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Pointi nyingine. Tunaona unapotoka mlimani kule utapewa maagizo, utapewa maagizo. Tunaona katika Luka, yes, katika Luka sura ya 6 ile, yes, kama sijakosea, Mungu aliwapa maagizo, yani kuna maono ambayo waliona wale wanafunzi wa Yesu ambao ni Petro, Yohana na Yakobo. Wakamwona Musa, wakamwona na Elia. Kuna mambo yaliendelea pale, lakini mwisho wa siku wakati wa kurudi Mungu akamwambia usimwambie mtu yoyote kile ulichokiona. Inamaanisha kwamba tunajifunza kitu cha kwanza hapo, kwamba tunapoenda mlimani, tunaenda kule kuna maono tutayaona. Kuna vitu Mungu atatuonyesha. Atatuonyesha mambo ya sirini, atatuonyesha siri za ufalme wa mbinguni. Sasa yeye atakwambia kwamba haya kaseme, haya usiseme. Kuna watu walienda mlimani wakapewa kwamba ujumbe, nenda kawaambie kanisa fulani, nenda kaliambie nchi hii fulani, waache 1 2 3. Nenda kawaambie warekebishe hivi, nenda kawaambie Bwana majeshi anataka kufanya 1 2 3. Unaambiwa kabisa nenda kaseme. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa kuna vingine Mungu atakwambia usiseme kwa mtu yoyote. Jamani, Biblia imesema mtu yoyote. Sio sijui anakuja mchungaji anakuuliza ehe, baada ya kwenda mlimani umeona nini? Unaanza kuongea kwa sababu ni nani? Ni mchungaji. Mtu yoyote. Inamaanisha hapo kwenye mtu yoyote kuna mchungaji, kuna nabii, kuna sijui mwinjilisti, kuna sijui anakuja hata mtume, aje sijui ni baba yako, mama yako, yoyote yule, usimwambie. Wengi wamejiingiza kwenye matatizo baada ya kuongea vile vitu ambavyo wamekatazwa kuongea. Unapewa maagizo lakini unaona maono usione, yale maono usiyaseme.
Mungu anakukataza, lakini wewe kwa kutokuwa mwaminifu utaanza kuongea. Unakuta yani ili mradi tu uonekane kwamba nao ulienda, sasa kuna kiwango umeongezeka, unataka, kuna tabia kujidhihirisha, yani kuonekana, kujionyesha mbele za wanadamu kwamba na mimi nilivyotoka kuna kitu nimeongeza, kuna kitu nimeona, ili watu waku appreciate. Sasa hapo ndipo shetani anatumia huo mwanya kuwaangusha wengi. Inakuwa kazi yako bure. Yani inakuwa hapo sio utii, umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umeenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kuna namna utapata kulipia iko ulichokifanya. Mungu atakuadhibu kwa sababu amekwambia usiseme yale usiseme zile siri ulizoziona, zile siri tulizoona kule faragani usiziongee. Lakini wewe kwa mdomo wako kutokuwa na break, kutokuwa na kiasi, unaenda kuongea, kuambia watu. Unahisi kwamba watu watakuona huyu naye ameongezeka, lakini mbele za Mungu anakuona wewe ni mtoto mkaidi, mtoto mwenye shingo ngumu. Haleluya. Kwa hiyo tuwe watu wa kufuata maagizo, tuwe watu wa tii, yani tuwe makini tunapoenda huko tunapoitwa na Mungu. Kuna vitu tutaagizwa, tutaona. Kama Mungu amesema tusiseme, tusiseme. Haijalishi amesema mtu yoyote. Haijalishi ni nani. Amekuja hata mtu ni mkubwa, mtu mzito, nabii mkubwa, anakuuliza Bwana alikuwa, nyamaza, funga mdomo wako. Fatiza neno la Mungu. Haleluya. Tunaona pia Biblia inazidi kutuambia kitu kingine. Unapotoka huko mlimani, kunakuwa na nguvu za Mungu. Yaani tunaona Musa aling'aa uso, Yesu aling'aa uso. Hivyo ni viwango. Kama vile viwango vya Stefano tunapata katika Matendo ya Mitume. Stefano naye aling'aa uso. Viwango vya kung'aa uso ni viwango kama vya malaika, yani viwango vile vya kufikia utakatifu wa hali ya juu. Yani like unanolewa mpaka unang'aa. Yani kama ni dhahabu inasuguliwa huko mlimani mpaka inang'aa. Watu wakikutizama wanaona kweli huyu kuna kitu amepata. Hautoki vile vile. Kama Mungu amekuita hutatoka vile vile, lakini kama Mungu hajakuita, Mungu hajakupeleka huko, umeenda kwa akili zako ndugu yangu, yani utarudi mweusi, kwa sababu kule utaenda kunyonya, utakutana na kikosi kazi kimekaa pale. Wakuu wa giza wachawi wamekaa. Wanakushambulia, wanakunyonya, wanakuibia. Unarudi mtu anakuangalia anakuona, bwana huyu sasa hivi amekuwa ni kama msengenyaji, amekuwa yuko hivi. Yaani kuna namna utarudi nyuma tu. Watu watakuona yule mtu ambaye yuko vizuri, unaona akikuangalia anaona huyu sasa hivi amerudi nyuma. Kuna kitu kimepungua hapa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza. Mungu akikupeleka ukiwa na mtii, ukifuatiza neno la Mungu kwamba usubirie Mungu akuite. Yes, uende. Kuna kitu utaongezeka. Haleluya, mtu wa Mungu. Yesu alipotoka huko mavazi yake akawa na utukufu, yani kupitia kwa kuna nguvu ilikuwa inatoka, watu wanapata kuponywa. Haleluya. Musa akang'aa uso. Sasa nawe tamani sana hivyo viwango, tutamani sana hivyo viwango. Mimi nawe tutamani sana hivyo viwango. Tusio watu wa kulizika tu viwango vya juu. Yaani tufatize Mungu anavyotuandaa huu muda akituambia kaa sehemu fulani, soma neno, umalize Biblia, kaa soma. Sio anakuambia huku umalize Biblia hujamaliza unataka vitu vingine upekenywe pekenywe hivyo. Jamani, shuhuda si mbaya, shuhuda za Bwana zinajenga, lakini kuna wakati kuna mtu anaendekeza sana shuhuda, neno halisomi. Yaani anataka leo imetoka shuhuda gani? Nisikilize. Leo imetoka huko kafunuliwa nisikilize. Yaani neno hataki, ameambiwa asome neno likae kwa wingi, hataki kusoma neno. Yeye amekazana na shuhuda. Hizo shuhuda zingine zitakupotosha. Ukiwa na neno limejaa vizuri, hata ikija shuhuda ambao mtu anasema sema sio amechukuliwa amepelekwa wapi, utagundua kwamba huyu ananidanganya. Sasa kama una neno utachukuliwa na kila shuhuda. Mwisho wa siku unakuja unafunuliwa kwamba hii shuhuda ikutoka kwa Bwana, unabaki mdomo wazi unasema he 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 nini? Uliambiwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako katika hekima zote, lakini hukutaka kusikia. Haleluya. Pointi nyingine tunaona pia katika kwenda mlimani kuna kuongezewa viwango, Kuongezewa viwango. Yesu Kristo aliwachagua. Yaani hawa wanafunzi walikuwa wanaitwa wanafunzi. Unajua mwanafunzi ni mtu ambaye hajui kuna maarifa amekosa. Kwa hiyo atahitajika kukaa chini ya mwalimu amfundishe, Na ndio maana wakaitwa wanafunzi wa Yesu. Na maana Yesu alikuwa anawafundisha baadhi ya vitu. Sasa walipoenda huku mlimani, Yesu akawachagua wale wanafunzi na kuwaita mitume. Inamaanisha hapo kuna kitu kimeongezeka. Title imeongezeka kwamba walikuwa wanafunzi lakini sasa wakapewa na cheo cha umitume kwamba sasa wanaweza wakatumwa sehemu. Mtume ni mtu ambaye anatumwa sehemu. Yesu anaweza akawatuma sehemu, Mungu anaweza akakutuma sehemu kwenda kutoa ujumbe fulani, kwenda kuliambia kanisa, kutoa unabii, kwenda kuonya kanisa hivyo. Mungu anakutuma, inamaanisha upo sasa, anakuamini mpaka anakuita mtume, anakuamini, anakutuma kwamba ukienda sehemu fulani utafanya kazi yake kwa ufasaha. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko mlimani, Kama mtu wa kawaida tu, hujui hiki wala kile, ila Bwana amekuita. Lakini ukitoka huko unatoka ukiwa umepewa title nyingine, maybe ni nabii, maybe ni mchungaji. Haya ndio mambo mazuri yanayopatikana mlimani. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa sababu Bwana majeshi amekaa pale mwenyewe, ndio anafanya hiyo kazi, amekuita, kuna kitu anataka kukufundisha. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Lakini tu utafanikiwa ukiwa umefuata masharti. Umefuata hii misingi. Sio unatoka tu hujaitwa, hujaambiwa uende, wewe unaenda. Unaenda. Haleluya, mtu wa Mungu. Hawa watu tunaambiwa walioenda huko mlimani ni watu walikuwa na hofu ya Mungu, ni watu wenye imani, ni watu ambao walikuwa na uishi utakatifu. Ni watu ambao walikuwa wanafuatiza maagizo ya Mungu, watu waaminifu. Sasa na sisi tujifunze kupitia hawa ambao wametutangulia, wakina Musa, wakina Elia, wakina Ibrahim. Acha yote, Yesu mwenyewe tujifunze, kwa sababu sisi ni wanafunzi, tujifunze kwa Yesu. Alikuwa anajaribu kuwa mtii, kuwa na upendo. Sasa sisi hatuna huo upendo, ni tofauti. Yaani walokole sasa hivi ni tofauti sana. Sijui tunaelekea wapi. Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu anisaidie mimi na wewe. Tuishi hayo maisha ya utakatifu, ili Mungu atuone, aweze akatuita na sisi huko mlimani, atutumie katika viwango vya juu kama alivyowatumia hawa manabii wake, hawa watumishi wake ambao aliwaita, wakina Musa, wakina Ibrahim. Haleluya. Huko ni sehemu ya kufanya maombi. Yesu alienda mlimani akaomba. Musa alikaa kule akaombea, akaomba kwa ajili ya wana wa Israeli, akaomba hivyo. Kwa hiyo kitu nyie tunaona hapa katika somo letu hili, tunaona kuna kuona maono, ambapo sasa haya maono tumeshazungumzia kwamba Mungu atakupa kibali kwamba haya akaseme, haya usiseme. Utukufu, kuna utukufu wa Mungu. Yaani huko kwenye mlima tunaona pale moto ulishuka, katika mlima Sinai moto ulikuwepo, na katika nabii Elia tunaona pale moto pia alivyoita moto ukashuka. Nabii Elia inatushuhudia kwamba katika Biblia pale tumesoma katika Wafalme wa Kwanza. Hii habari ya nabii Elia unapata katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 38, Mlima Karmeli. Yaani tunaona katika kila mlima kuna sehemu. Huyu Ibrahimu alienda katika nchi ya Moria kule mlimani. Huyu naniliu nabii Elia katika mlima Karmeli, Musa mlima Sinai, Yesu Kristo katika milima kule ya Mizeituni. Kwa hiyo tunaona hapa kwenye kila kilima kuna kusudi Mungu atakuita upate kitu fulani. Sio kwamba utaenda kwenye kila mlima utapata kitu kile kile. Kwenye milima huko utakuta kuna vitu tofauti tofauti ambavyo utamisi katika milima mingine. Kwenye mlima huu utapata hiki, mlima huu utapata hiki. Sasa ni Mungu mwenyewe akupeleke kwamba leo ninakutaka hapa mlima Sinai. Ninataka nikupe amri, vibao hivi vya amri. Ni Mungu mwenyewe akupeleke. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza hapa, Tunajifunza. Huko kuna utukufu, kuna moto, moto unashuka, kuna wingu. Sasa kama wewe sio mtu wa haki, Mungu ni moto lao utakuteketeza, na ndio maana unatakiwa upelekwe na Mungu. Mungu mpaka anakupeleka huko, unakuwa umeshasimama imara, unakuwa na misuli ya imani, una nguvu. Sasa wewe hujakomaa katika imani, unaweza ukaona moto ukakimbia au ukazimia hapo, ukachanganyikiwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tujifunze katika hivi vipointi vidogo vya misingi, misingi ya kwenda mlimani. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Yes. Mimi nahisi hapo tu, yes. Yeah. Kitu kingine cha kukazia ni kuhusu maagizo. Tunaona kwamba ukienda mlimani unakaporudi unarudi na maagizo. Musa alienda mlimani akarudi na vibao vile vyenye amri. Yesu Kristo alirudi, aliwapa wanafunzi wake maagizo, akawaagiza kwamba haya maono mliona msiseme. Yaani lazima uagizwe kitu baada ya kuona kitu chochote kule. Utaagizwa kwenye kuleta vitu, utaagizwa kwenye kuonywa, Kama wale wanafunzi walivyoonywa kwamba msiwaambie mtu yoyote maonyo haya. Sasa wewe unaenda mlimani, umeagizwa nini ndugu yangu? Unaenda mlimani unarudi, hakuna maagizo uliyopata, hakuna chochote ulichopata. Unasema tu wana wa Israeli walienda mlimani, Sasa wewe umeenda, umeagizwa nini? Kuna kitu chochote ulichoagizwa? Kuna kitu chochote ambacho umesikia, umeona nini? Yaani katika hivi tulivyovitaja, nguvu zimeongezeka? Hapana. Kuna kitu umeagizwa? Hapana. Maono uliyaona? Hakuna. Ulisali, uliomba, ulikesha, ulifunga? Hujafunga. Yaani kufunga ufungi. Na haya mambo ni mtu binafsi binafsi, na ndio maana kila mtu anatakiwa ajazwe Roho Mtakatifu amuongoze. Usiseme kwamba mchungaji wangu amekataa tusifunge, ndugu yangu. Mungu anatafuta binafsi binafsi.
Mwenyewe moyoni umeamuaje? Mchungaji wangu amesema tusifunge. Wewe kama unataka kufunga funga, usifatize, kwa sababu kwenye kutafuta nguvu za Mungu kila mtu aweke bidii mwenyewe. Hatujapewa sijui, hatujatangaziwa kauli mbiu haijatoka kufunga. Sawa, mwache hawajasema, lakini wewe funga. Haleluya, mtu wa Mungu. Maombi, omba, omba jamani. Wasiseme kwamba hili saa ndio saa la kuomba, ndio masaa yakiwekwa fatiza hayo masaa. Lakini isiwe ndio kikomo. Wewe omba kwa kukesha. Hawakeshi, wewe kesha. Kwa sababu yani haya ni mashindano. Atakayeshinda yule ambaye atakayepata kupata ile naniliu, kupewa ile taji ndio atakayeshinda. Kila mtu anayegombania hiyo taji. Sasa mshindi ni yule atakayevuka kwenye ule mpaka na atakayepewa ile taji. Kwa hiyo shindana. Wakisema sijui lisali moja, wewe ongeza la kwako la ziada. Wakisema sijui unatakiwa usome Biblia kwa nani, wewe jiongezee masaa. Tuwe na kiasi, lakini Roho Mtakatifu akuongoze. Utaona tu kwenye kuomba, watu wanaomba toba. Yaani wewe unaona kabisa hapa ndo ninaanza mwanzo wa toba kutubu, watu wameshamaliza wanaenda kwenye kipengele kingine. Ndugu yangu, endelea kutubu, tubu. Kama Roho Mtakatifu anakuambia endelea kutubu, tubu, tubu katikati ya maombi. Wacha waendelee huko, wewe endelea kutubu. Kwenye kushukuru, wameshukuru kidogo, wewe bado unajisikia Roho Mtakatifu anakushuhudia, endelea kushukuru katikati, endelea kushukuru, shukuru, shukuru, shukuru Mungu. Kumsifu. Wanasifu kidogo, wanaendelea huku, wewe endelea kusifu. Ndugu yangu, yani hiyo ndio mashindano, endelea kusifu. Uone kama Mungu hajaonekana kwako. Mungu ataangalia kati ya ile kanisa lote. Ni nani huyu anayenisifu mimi, anayenisifu, anahitaji taja jina langu ni nani? Ngoja nimshukie huyu. Utatoka umeongezewa viwango, umeongezewa baraka. Wale wengine watatoka tu ni kawaida, watapewa tu ndio, lakini sio kama wewe ulivyokuwa umejazwa. Kwa sababu gani? Ulikaza kumsifu Mungu, ulikaza kumwabudu, ulikaza kumshukuru Mungu. Hukumwekea Mungu mipaka, uliendelea, uliendelea kuugua, uliendelea, hukumzimisha Roho Mtakatifu. Sasa upo kwenye mkumbo na unafuata. Ndugu yangu, sifu, sifu, sifu hivyo. Mimi nahisi hili somo litakuwa limekubariki. Tufanyie kazi, tusiwe watu wa kufuata mkumbo. Tusome neno, tusome hii Biblia tukiongozwa na Roho Mtakatifu, atuongoze maarifa yajaye, ndipo tutakapopata ushindi. Otherwise kuna kuangamia, kuna kuteketea. Hizi nyakati ni nyakati ambazo ni nyakati za mwisho ambazo zimeshatabiriwa, mengi yameshatokea. Tunachosubiri hapa ni unyakuo tu. Lakini kabla kanisa kunyakuliwa, Mungu atalitengeneza ile kanisa atakalolinyakua. Watakaonyakuliwa ni wale wenye nguvu, ni wale ambao watii, ni wale wenye Roho Mtakatifu. Sasa wewe kama sio mtii, bado una shingo ngumu, ndugu yangu, omba Mungu akuondolee hiyo. Yamkini una shingo ngumu lakini hutaki hiyo hali. Mwambie Mungu niondolee. Vingine ni vifungo tu, shetani anakutamkia kwamba huyu awe na shingo ngumu, kila anakachoonywa asitii. Mengine ni vifungo. Kwa hiyo omba Mungu hiyo shingo ngumu itoke. Mwambie Mungu, naomba unifundishe utii, ninaomba utii, ninaomba unyenyekevu. Ninaposikia mafunzo yako, maonyo yako, nitii, nifanyie kazi, nisiwe mtu wa kupuuzia. Mwambie Mungu, akasema ukimuita naye ataitika. Ukiomba yote kwa jina lake, mradi tupo kwenye mapenzi yake, atakufanyia hayo, atakutendea. Sasa kwa nini tumepewa, yani tumepewa mtihani, tumepewa na majibu yake. Lakini watu hatutaki, tunasema haya majibu mimi siyataki kwa kweli. Ngoja tu nifeli. Ndio kizazi kilichokaa sasa hivi. Mungu anatupenda, yani katupa mitihani na mwisho huu ndo anazidi kutupa majibu kwamba ili uingie mbinguni lazima ufanye hivi 1 2 3. Haya ni majibu tunapewa. Sasa wengine haya majibu hawayataki. Bila Roho Mtakatifu hakuna mbingu. Kwa sababu hiyo ndio muhuri kwanza, na vivyo ndio atakao kujulisha katika kweli yote. Tumalizie Zaburi. Tunaona hapa katika Zaburi, yes, katika Zaburi 43, yes, Zaburi 43 mstari wa 3 inatuambia kwamba nitasoma kwa msaada wa Yesu, msaada wa Roho Mtakatifu Yesu Kristo. Anasema, niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Uletewe, yani uongoze, lazima uongoze. Kweli ni neno la Mungu, nuru yako, nuru ni Roho Mtakatifu, lazima. Yani hili neno la Mungu ndio Yesu mwenyewe. Huyu huyu ndio Roho Mtakatifu. Huyu huyu, hii nuru lazima uwe na Roho Mtakatifu kwa sababu nuru ndio inakuangazia. Roho Mtakatifu anatuangazia njia kwamba tupite wapi. Hiki acha, hiki ufanye, hiki usifanye. Ni Roho Mtakatifu. Sasa kama huna huyo Roho, wewe unategemea tu uambiwe na mtu mwenye Roho. Tafuta na wewe, kwa nini huyu afichuliwe na Roho Mtakatifu? Kwa nini mimi sina? Na hii ni ahadi ambayo tumeahidiwa. Upende kujiuliza kwamba kitu kama ni ahadi, sasa kwa nini wengine wanapokea mimi sijapokea? Anza kujitafuta, muulize Mungu ni wapi ambapo kunanikwamisha mimi nisipokee Roho Mtakatifu. Mungu atakushuhudia kwamba kuna kitu ambacho hujakamisha, maybe hujabatizwa ubatizo sahihi na ndio maana hujapokea Roho Mtakatifu. Maybe kuna vitu ambavyo vinakukwamisha, kuna mafamba mafamba, maybe kuna 1 2 3, Hapo kisha shuhudiwa sasa uanze kushughulikia. Anza kuomba hapo Mungu mpaka ahadi itimie. Kila mtu Mungu alisema nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho yake kwa watu wote. Inamaanisha mimi, wewe, yule, sijui nani anatakiwa, ili mradi tu amezaliwa mapya anatakiwa awe na Roho Mtakatifu amuongoze, aweze kufika katika mlimani, njia iliyo sahihi, nuru imwangazie. Sasa kama huna huyo roho, hauwezi ukafika mlimani ndugu yangu, huwezi. Huwezi kukaa patakatifu pa Mungu kama huna Roho Mtakatifu. Huwezi kuingia nchi takatifu, huwezi kunyakuliwa, kwa sababu siku zote utatimiza matakwa ya mwilini. Mwili upo kumwasi Mungu, kutenda dhambi. Upo kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini roho ndio iko radhi. Roho irazi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa tunahitaji huyu Roho Mtakatifu ambao ndio nuru, na ili neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu ili tuweze kwenda sambamba. Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Inamaanisha atakusaidia kwa kile ambacho unacho. Sasa kama una neno la Mungu atakusaidiaje? Na ndio maana wengi wanafeli. Oh, Roho Mtakatifu amenyamaza tu. Huna neno, soma neno likae. Hapo kupitia hilo neno ulolimeza ndipo atakapojidhihirisha naye. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu akubariki. Usisahau kumshirikisha mwenzako hii video. Haya mafunzo Mungu anatufundisha ili na sisi kama tumebarikiwa tuwafuadie wengine, tushare kwa wengine, tusambaze kwa wengine ili nao wazidi kuokolewa. Mtu anaweza akasema, oh, ninasema hivi ili nipate pesa. Hapana, hii channel haipati, yani sipati pesa yoyote kutoka katika hii channel. Niko hapa kukupa kile Mungu anaponifunulia ili na wewe uweze kujengeka. Thawabu yangu nitaikuta mbinguni. Sio kwamba ninavyowaambia usambaze eti nitapata pesa. Hapana. Kuna mwingine akili zake ndio shetani anavyomhubiria kwamba anakisema usambaze, huyu viewers watakuwa, yani hata viewers wakiongezeka, mimi hapo sipo kwenye kifedha. Hakuna fedha ambayo inanilipa mimi YouTube, hakuna. Hakuna. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sambaza hizi video. Unavyosambaza na wewe unakuwa unahubiri Injili. Akiokolewa mtu pale na wewe unakuwa umejenga nyumba yako huko mbinguni. Lakini mimi ninavyosema hivi nahisi mtu sio, huyu anataka afahamike, anataka sijui apate pesa. Sina pesa ninayoingiza hapa. Yaani nikwambie tu ukweli, sina pesa, na Roho Mtakatifu akushuhudia kwamba ninaongea ukweli. Hakuna pesa ninayoingiza kupitia YouTube. Useme eti kwamba ukisambaza wakiwa viewers wengi mimi nitapata pesa, hapana. Zaidi tunavyokuhamasisha ninakujengea njia, na wewe pia utafanyaje? Utaweza kuhubiri Injili na mimi, kwa sababu ni neno lililo hai ambalo kama ni maonyo, mtu anaonywa kweli, anakaa na anasema hapa kweli natakiwa nibadilike. Mungu akubariki sana. Tumshukuru Mungu akutuisha mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuombe. Yesu Kristo Mungu mkuu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako sisi watoto wako. Tazama, tunapenda kusema asante, tunarudisha shukrani zote kwako. Umeanza nasi mwanzo mwisho, umetufundisha, umetupa maarifa, tumepata kujua kwamba huko mlimani Bwana si sehemu ya kwenda kwenda tu, bali ni sehemu ambayo ina misingi yake, na wewe hii misingi ndio ulioiweka Bwana. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa mwaminifu, umetufundisha. Naamini kila aliyesikia amepata kujengwa kwa namna yake, kwa kiasi chake, na kuna kitu amepata kuokota. Yesu Kristo Mungu tusaidie tukapate kuwa watii kwa yale ambayo tumejifunza, na sio wasikiaji tu na kuacha. Tuwe wasikiaji na vile tuwe watii wa neno na watendaji. Ni katika jina la Yesu naitoa damu yako takatifu, nafunika maombi haya, nafunika kila mmoja ambaye amehusika kusikiliza video hii. Mungu naomba umsaidie, Roho Mtakatifu mjalie akapate kuelewa zaidi na zaidi haya nilioelezea hapa. Mungu ukamfundishe wewe. Asante Bwana majeshi, asante Mungu mkuu, ni katika jina la damu ya Yesu naomba nikiamini, amen.